Video nyingine ambayo imetoka Jumatano ya leo ya tarehe 3 mwezi wa pili mwaka 2021 ni Kizungumkuti. Hii ni ngoma ya Barnaba Classic ambayo inapatikana kwenye albamu yake Refresh Mind. Ni wimbo wa kuumizwa, heartbreak song. Kiukweli kama unamfuatilia Barnaba, ana nyimbo nyingi sana za aina hii, na nyingi by the way, sijui hii lakini nyingi zilizopita za nyuma zilikuwa ni true story ya kile ambacho kimetokea kwenye maisha yake. Na tunafahamu kwamba mwanamke ambaye aliuvunja sana moyo wa Barnaba ni Mama Steve, ambaye ni Zoo, ambaye sasa hivi ana maisha mapya, ameolewa, ana mume aitwaye Brown. Unaona, kwa hiyo huyu ndio mwanamke ambaye kiukweli aliuvunja sana moyo wa Barnaba na ndiye aliyemuimba katika nyimbo nyingi sana za nyuma zenye hiyo heartbreak experience. Unaona, lakini sasa hivi kiukweli Barnaba ana maisha mapya, ana mpenzi mpya, ana mahusiano na msichana aitwaye Raya ambaye kiukweli ameutuliza moyo wake kwa sasa. Sasa sijui kama Kizungumkuti unaelezea historia hiyo. Unajua sometimes wasanii wanarekodi nyimbo zinakaa muda mrefu, au sio? Sasa huenda huu ni wimbo ambao aliuandika kipindi hicho, ana hayo maumivu ya moyo ya kuachana na mwanamke aliyekuwa anaishi naye kama mke wake kabisa, akawa amepata mtoto na pia alimzoea na amekaa kwa muda mrefu sana. So huenda Kizungumkuti inazungumzia experience hiyo. Huu ni wimbo ambao sasa upo katika hiyo album yake na leo ameachia video yake. Mashairi yake ni makali, mazito kwelikweli, kwa sababu kwa mfano kwenye verse ya kwanza alisema, moyo wangu nyamaza, si nilikuambia ukakataa, tazama unalia nami leso sina, sasa nifanyeje? Hata usiku silali, najiuliza maswali, mwenzangu anaponda raha, anabadili viwanja na baa. Well, hii ni experience mbaya sana kwenye kuachana na mpenzi wako, mwanamke, mwanaume, uliyekuwa unampenda, au sio? Kwa sababu hakuna kinachouma zaidi pale ambapo unapomuona mwenzio mliachana naye yuko happy tu, maisha yanaenda kama kawaida, anajirusha viwanja. Ukiangalia kwenye peji yake ya mitandao ya kijamii unaona kabisa kwamba like nothing has happened, hakuna kitu ambacho kinamuumiza, lakini wewe unaumia kweli kweli. Lakini mwenzio ndio hivyo, anaponda raha tu na washikaji, status zake zina vibe kama lote, inauma sana. Kwa hiyo anaupa pole moyo wake, pole moyo wangu kwa majanga, pole sana moyo wangu kwa visanga. Na anaendelea kwa kusema, kuna muda nafungua status usiku wa manane, kisha namwangalia nikijipa moyo, huenda atanipigia, lakini wapi, naambulia makapi. Ndio hivyo, sometimes unahisi feeling ama hisia ulizonazo kwa wakati huo, labda mwenzako naye anafikiria hivyo, kumbe wapi, mwenzako ndo asha move on, ana mtu mwingine, wewe unaendelea kuteseka. Chorus yake inasema tu mapenzi kizungumkuti na mapenzi shikamoo, mapenzi anayamkia kwa sababu yamemuumiza sana. Verse ya pili, ukifika usiku mateso na hesabu mabati, usingizi mispati, najiona sina bahati, najichukia, kinyago cha mpapule nimekichonga mwenyewe kinanitesa, nilikotoka naye ni mbali, amesahau ananiliza. Unaona, anaimba hivyo kwa sababu inauma sana kikweli, pale ambapo sometimes unajua hawa wasanii hawa unakuwa na uhusiano na mwanamke ambaye unamweka kwenye chati, sababu wewe si ni star, watu wanafahamu kwamba huyu ni mpenzi wake na fulani, so watu wanakuwa wanamfuatilia, atapata followers wengi, watu watakuwa wanampenda kwa sababu ni shemeji yao, ni wifi yao, unaona. Halafu akishakuwa star naye anajulikana, ndio hivyo anapata, mnaachana au anapata mtu mwingine, halafu unaanza kujuta, kinyago ambacho umekichonga mwenyewe kinaanza kukutesa. Unaona, ndicho ambacho anakizungumzia hapa, na ni kwamba ametoka naye mbali. So video haina vitu vingi sana. Experience ya video ilivyoshutiwa inamuonesha Barnaba akiwa chumbani, yuko chumbani kwake, nyumba yake hiyo ya kawaida kabisa, maisha ya Kiswahili. Na ukiangalia unaona mavyombo, yani shagara bagala, madumu ya maji, nguo zimetupatupa pale, naye mwenyewe ndio hivyo kavaa kama overall hivi, na kuna sehemu anajibishana na huyu mwanamke ambaye tayari muda huu wako pamoja, lakini ni kama anambembeleza hivi, wanasema trouble in paradise, yani mambo hayaendi vizuri katika uhusiano huu. Lakini pia unaona kama vile mwanamke ni mtu ambaye anamtupia shutuma sana jamaa, labda kimaisha, kipato, akipatikani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni video Video tu simple ambayo inamuonesha huko sehemu moja akiimba na conflict inaendelea ama ugomvi unaendelea kati ya hao wawili. Pale ambapo inamuonesha by the way kuna uhusika mwingine wa jamaa ambaye ndio mpenzi mpya wa mpenzi wake, sio? Inamuonesha yuko naye anakula raha. Kuna sehemu hapa inaonekana huyu msichana anachukua pesa anaondoka. Unajua zile unakuwa na mwanamke kicheche, si ndio? Kwa hiyo anakutoroka muda ambao umekuwa umelala au muda ambao umejisahau, anaondoka kwenda kula starehe, na mwisho wa siku kwa sababu haumudu, kwa hiyo inakuwa haisaidii hata kama ukiwa ni mtu wa kumkaripia ama kutaka kumnyoosha. Ndio hivyo, ameshabadilika, moyo wake ushahamia kwa mtu mwingine, wewe hakujali. So kilichobakia hapa ni kwamba wewe unaumia zaidi. Kwa hiyo inaonyesha hiyo experience, ni watu ambao wana fight muda wote, usiku mnaanza kubishana, halafu ile mwanamke anakuletea nyodo, Jamaa ndio hivyo, anaongea naye, anaamua kulala tu kwa sababu utamwambia nini sasa wakati mwanamke ndio hivyo tayari hakupendi na hana muda na wewe. Okay, so majibizano haya, na kwa sababu ni kama vile meli ishatua nanga, hakuna namna tena, ndio hivyo anaondoka na kwenda kuwa na maisha yake, alafu jamaa anabaki hivyo mawazo tele. Lakini hii ina plot twist, mambo yanabadilika. Baada ya miezi 6 huyu msichana anakataliwa na huyu jamaa ambaye walikuwa wanakula naye starehe, ambaye ni mtu wa bata sana, anamkataa. Sasa majuto yanakuwa ndo hivyo mjukuu. Inafurahisha kidogo kwa mtu ambaye umeachwa, pale ambapo unagundua kwamba ex wako kule alikokwenda maisha yamebadilika, amegeukwa na yule ambaye alikuacha kwa sababu yake. Wewe ukizipata hizo habari, kiukweli at least unaweza ukapata moyo na ukapata nguvu kwamba okay, kumbe na mimi nimeteseka, lakini kumbe naye ameteseka kama ambavyo nimeteseka. Hapa mwishoni nimeona imeandikwa directed by Kajala. Kajala huyu tunamfahamu ama vipi? Nitamuuliza Barnaba aweze kunipa ukweli wa hiki, lakini imeandikwa directed by Kajala. Wimbo una power zaidi kwa sababu ni wimbo wenye feeling kubwa sana na ni wimbo wenye feeling sana. So nimepost kipande kifupi kwenye account yangu ya Instagram kwa sababu mimi nimeipenda sana. Kuna mtu mmoja hapa amecomment anasema, Barnaba huyu ndo nilikuwa namuelewa sana. Barnaba watulizana, Barnaba wa moyo. I think majibu ya maswali yako ya kwa nini nyimbo za kibongo kupigwa sehemu the classic club zinatakiwa ziwe zile na melody nzuri kama hizi na zikiwa na beat la kuchangamka. Hauwezi acha penda nyimbo zenye melody nzuri. Nigeria nyimbo zao zina melody nzuri, msikilize Fireboy, Joeboy, etc. So big up Barnaba kwa Valentine song. Kweli kabisa kwamba Kizungumkuti ni wimbo mzuri sana, una melody nzuri, una feeling kali kweli kweli, na kwa sababu inaonekana kwamba ni based on true story, kwa hiyo anaimba kwa hisia zaidi, kwa sababu kila anachokiimba kinamuhusu, unaona? Na ndio maana watu ni rahisi sana ku relate na huu wimbo, na kwa wale ambao wanapitia hii hali ama waliwahi kupitia hii hali wanaelewa zaidi message kwa sababu ya kwamba ni kitu ambacho kinawagusa. Kuna mstari maarufu sana unaohusisha muziki unaosema when you're happy you enjoy the music, kwamba pale unapokuwa na furaha unafurahia muziki, unajirusha, au sio? But when you are sad you understand the lyrics, kwamba pale ambapo unakuwa na huzuni unaelewa mistari ama unaelewa mashairi. Kwa hiyo naamini kabisa kwa wale ambao wamewahi kupitia experience hii ya kuachana na mtu na kwa sababu ulikuwa unampenda, alafu aka move on akawa na maisha yake mazuri na unayashuhudia, naamini kwamba unaelewa zaidi mashairi ya kile ambacho Barnaba anakiimba. So kama kawaida nataka tumsupport Barnaba apate views nyingi zaidi na kuwekea link ya video yake Kizungumkuti kwenye maelezo au description ya video hii. Tafadhali nenda kaiangalie hii video, enjoy good music, na pia kama kawaida sema umetoka SNS, au sio? Nitafurahi sana kuona comment zako kule kwenye video ya Barnaba Kizungumkuti. Fanya hivyo and uendelee kuwa MVS, most valuable subscriber. Tupia comment yako na subscribe kupata mambo mengi zaidi.